الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعادنا الله من حرها. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiwa tunamalizia aya yetu ambayo tulikuwa tunaizungumza jana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo kwa aya hii sehemu tulionayo ni kueleza ya kuwa twayakimbia mauti nayo yatungojea. Sisi twajifanya twayakimbia, nayo yako mbele yatungojea. Hivi ndivyo hali zilivyo. Nkujidanganya tu mwanadamu ajiulize kule anapokimbilia, anakimbilia wapi? Huko anapokimbilia akimbilia kwenye mauti. Hivyo ndivyo hali zilivyo. Tusidanganyane tukawa ati tutafuta huku na kule tukajitia sahau, kwa sababu kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaambia wanadamu wenye kumkufuru, kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata, vipi iweje nyinyi mumkufuru Mwenyezi Mungu na nyinyi mulikuwa mumekufa? Yani kifo cha kuwa hamuko kabisa, hamujaumbwa, kifo cha asli. Fakuntum amwata fa ahyakum. Kwa hivyo ina maana akawatoa katika mauti akawaleta katika uhai. Fa ahyakum, akawahuisha nyinyi, nyinyi mukiwa asili yenu ni Adam. Thumma yumitu, kisha atawafisha, ili kwa haya maisha muliopewa kuwa hai awafishe, baadaye ndiyo mupate malipo kwa uhai mwingine wa milele. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata fa ahyakum thumma yumitukum, akawahuisha kisha atawafisha. Thumma yuhyikum, kisha atawahuisha tena. Thumma ilayhi turja, kisha kwake mutarejeshwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutuambia maneno haya ametupa taazia sote Walio hai na walokufa. Sisi tumezoea kwenda kumpa taazia aliyefiliwa, lakini kuna aya ni taazia kwetu sote, alokufa na aliye hai, aliyefiliwa na yule ambaye enda kutaazia. Kuna aya ukiiangalia ni taazia kwa walimwengu wote. Ni aya twaisoma sote, twaisikia sote, ni kukaa na kuipeleleza tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati anaposema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti, kila nafsi itaonja mauti. Hapa tayari kuambiwa aliyekufa hukufa peke yako, wewe umekufa na wengine walio nyuma yako watakufa. Wewe uliyefiliwa, kullu nafsin dha'iqatul maut, hukufiliwa peke yako, kuna na wenzako wamefiliwa. Huyu amekufa na wengine wako nyuma watakufa, na kuna watu wametangulia wamekufa. Kwa hivyo ni taazia kwa wote walokufa, wasione kama kwa kuwa wao ndio wamepata hili zito. Yule aliyekufa ni taazia kwake, aliye hai ni taazia Mwenyezi Mungu amempa. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Tajiri ni taazia kwake, maskini ni taazia kwake, mwenye afya ni taazia kwake, mgonjwa ni taazia kwake, kwa sababu twatembea na aya inatuambia kullu nafsin dha'iqatul maut. Wadunda na afya yako, lakini aya inakuandama kullu nafsin dha'iqatul maut. Mgonjwa mahututi, aya imekuandama kullu nafsin dha'iqatul maut. Umekufa, aya imekuandama kullu nafsin dha'iqatul maut. Si wewe ulokufa peke yako au ambaye kimekupata peke yako, kuna watu nyuma yako kitawapata. Moja, wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, na hakika si jengine mutakujalipwa ujira wenu kwa maisha haya mulioishi katika dunia siku ya Kiyama. Kwa hivyo jengine hili nataka uliangalie katika hii aya kwamba wewe mwenye afya utakujalipwa, wewe ulio hai utakujalipwa, huyu aliyekwenda amekufa atalipwa ujira wao. Kisha ukiangalia mbele, faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faza, yeyote ambaye ataepushwa na moto, atakingwa na moto na akaingizwa peponi, faqad faza, huyo amefaulu. Kwa hivyo aliyekufa, aliye hai, wote watakuja katika steji hii, ima waepushe na moto ama waingizwe katika moto. Faman zuhziha anin nar, yoyote ambaye ataepushwa na moto, wa udkhila aljannata, na akaingizwa peponi, faqad faza, huyo amefaulu. Kwa hivyo aliyekufa ikiwa hali atakayopitia ni hii, amefaulu. Aliye hai ikiwa hali atakayopitia ni hii, pia amefaulu. Wamal hayatu dunya, taazia nyingine, hayakuwa maisha ya kidunia illa mataul ghurur, isipokuwa ni starehe za kuhadaa. Starehe za kuhadaa ni starehe gani? Ni zile starehe ambazo tanqati, zinakatika. Starehe za kuhadaa ni zile zinazokatika, kama afya unavyoiona duniani, afya hukatika, Hakuna anayedumu afya mpaka mwisho, zinakatika. Ujana unakatika, tamu inabadilika ikawa uchungu. Kwa hivyo ni starehe za kuhadaa. Na ukitaka kuona zaidi, hata chakula anachokula mwanadamu kikabakia vile vile kilivyotamu, utakuta huja wakati chakula kile kimebakia vile vile tamu, lakini mwili wake hautaki tena, ashashikwa na kuembewa kabisa, kuonyesha kwamba ni starehe za kuhadaa. Ukiangalia kufananisha na akhira haifanani, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika starehe, angalia katika chakula alivyosifu, kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan qalu hadha alladhi ruziqna min qabl, kila wanaporuzukiwa kutokana na matunda huja wakasema hadha alladhi ruziqna min qabl, haya ndiyo matunda yale tuloruzukiwa kabla ya mara ya kwanza kuyala. Hapo hapo akhir, wa utubihi mutashabiha, wakapewa matunda yaliyofanana, ladha iliyofanana, lakini tunda ni lile lile, uridipo kulila huja ukalipata limezidi tamu, tamu yazidi, tofauti na duniani. Chakula ni kile kile na tumbo ni lile lile na ulimi ni ule ule wa kuonja, lakini utakuja mtu akwambie chakula kile kile, basi kisha jipiga moyo. Wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Hata kwa mapenzi pia utayaona ya dunia huja yakabadilika. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili kutuotaka tuendelee na kuishi vyema, akaambia wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, akajalia baina yenu mapenzi, baadaye ikafuata rahma, kwa sababu mapenzi pia duniani hufifia, lakini akaweka kitu rahma ili kufanya ile hali ya maisha iweko, lakini yale mapenzi yenyewe yashafifia. Akhira haiko hivyo. Kwa nini haiko hivyo? Kwa sababu kiumbe mwenyewe habadiliki, hachakai, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamweka katika umbile ambalo ni umbile la vutia kila saa. Mwanamume avutia, mwanamke avutia. Ndio ujue kuwa wamal hayatu dunia illa mataul ghurur. Angalia vipi mwanadamu asibadilike umbile kesho yaumul qiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka soko kesho yaumul qiyama. Kuna soko akhera. Soko gani? La kununua vipodozi, makeup, mikorogo, nini? Hakuna soko hilo huko la kwenda kununua vipodozi ili ujipodoe uonekane umerudi, sijui ukanunue foundation ujipate na nini. Hamna, si soko hilo. Soko lililoko kesho yaumul qiyama ni soko la siku ya Ijumaa. Mwenyezi Mungu amejalia watu wanakwenda kukutana katika uwanja fulani siku ya Ijumaa. Kila anayekwenda pale akitoka amezidi kuwa mzuri. Hili ndilo soko lililoko. Wewe zeeka, kisha useme watoka hapa uende sokoni ukanunue, au uende dukani ukanunue kila aina ya kujitengeza, ile athari ya uzee itaondoka? Haiondoki ng'o. Lakini akhera, kwa kuwa si maisha ya hadaa, ni maisha ya kudumu. Mwenyezi Mungu ameweka kila siku ya Ijumaa, na ambapo tushaambiwa wa inna dara al-akhira la hiya al-hayawan, Maisha ya akhira, nyumba ya akhira ndiyo yenye maisha ya kudumu. Kwa hivyo kila Ijumaa hakuna kwamba nachoka, miguu imeniuma, mimi kinyanya. Hakuna kinyanya. Wewe na nyanyako umri mmoja, kesho yaumul qiyama. Wewe na babu yako, tena si babu yako, babu ye babu yako, umri mmoja wewe na yeye, baina ya 30 na 40 watu wote. Si ndio wakati nzuri ya mtu kuonekana amependeza kipindi hiyo, watu wote watafufuliwa sampuli. Sasa ndio uelewe Mwenyezi Mungu aliposema wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, hayakuwa maisha ya kidunia isipokuwa ni starehe za kuhadaa. Hii ni taazia ambayo twapewa kwamba babae, usipige makamama, utaiacha hii dunia, ni maisha mafupi mwenzangu. Mwanadamu mwenzangu, ni maisha mafupi. Ng'ang'ana katika dunia hii yenye maisha mafupi, ujenge akhera yako ya maisha marefu. Ikiwa kujenga, umeondoka na msiba ambao hata maadui zako pia watakulilia. Tengeza akhera yako kwa dunia yako hii ambayo maisha ni mafupi, kwa sababu tutaondoka sote. Jana tulifikia katika hii aya tukisema wama ja'alna libasharin min qablika alkhuld, hatukujalia kwa kiumbe yoyote kabla yako wewe Muhammad kwamba yeye ataishi milele. Afa in mitta, wewe ukifa, fahumul khalidun, wao ndio watakaa milele. Ikiwa mtume hakupewa fursa ya kukaa milele duniani, hakuna atakayepewa mwingine. Kwa hivyo ukiwa una akili nzuri ya umakinifu ya kujua malengo ya kuja hapa duniani, tumia dunia yako vyema ili ikakufae akhera yako. Ndipo mmoja katika washairi naye akasema katika maneno yake mazuri, falmautu ka'sun wa kullu nnas sharibu, mauti ni kas, gilasi, tuseme kama glasi ya maji. Wa kullu nnas, na watu wote, sharibuhu, watakunywa. Ni kikombe hiki, kila mmoja atakishika anywe. Ala sawa bihi bad'un wa hadir au wahudharu, kwa usawa wote watakunywa kikombe hiki, ikiwa wewe wa mashambani, ikiwa wewe wa mjini, ikiwa wewe ni tajiri, ikiwa wewe ni maskini, ikiwa wewe ni kijana, ikiwa wewe ni mzee, wote watakunywa sawa. Aendelea kusema wa ba'da dhaka maqamun lilhisabi ghada, na baada ya hiko kifo kila mmoja kuonja glasi hiyo, kuna kisimamo cha hisabu kesho. Kesho kuna kisimamo cha hisabu, tutakuja kuhesabiwa matendo tuliyoyatenda. Hatari kama hatari ni kwamba wahesabiwa na una hisabu za watu. Wa ba'da dhaka maqamun lilhisabi ghada la yanfa'u almar'u inda almauti a'dharu, hatonufaika mwanadamu kipindi mauti yamemfikia kutoa udhuru. Hakuna udhuru wowote. Aya iko wazi, yasimamapo mauti hakuna mwenye kuyazuia, moja kwa moja yatamfikia mwanadamu. Asema fahadha saidu inda alhayati yaskunuha inda aljinani yaskunuha, katika hawa huyu ambaye ni mwema aliyefaulu, inda aljinani yaskunuha, Peponi atakaa, atakuwa ndio makazi yake. Waman tamarrada falghadabu hiya an-nar, au waman tamarrada bilghadab fahiya an-nar. Na yule ambaye atatoa mgongo aachane na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, avuke mipaka, basi hasira zitamwandama na mashukio yake ni moto. Kwa hivyo kikombe hiki kila mmoja atakinywa kwa usawa, mtu wa mjini na wa mashambani, mzee, kijana, mwerevu, mjinga, wote watakunywa kikombe hiki. Kuna mafungamano gani ya mwanadamu na mauti kuyakimbia? Fanahnu nafiru min almaut, sisi twayakimbia mauti. Wa huwa, nayo mauti, yantadhiruna, yanatungojea. Hii ndiyo maajabu, kikimbiwacho kiko nyuma, lakini ni kwamba chatungojea mbele. Sasa utayakimbia vipi? Nayo ya kungojea ni kwamba wendako ni katika mauti. Wewe hendi katika uhai ndani ya hii dunia, unakokwenda ni katika mauti. Ndio haya maneno wanaotuambia wanavyoni ya kuwa wa huwa yantadhiruna fi tariqi, yanatungojea katika njia. Fakullama asra'na min alharb, kila tufanyapo haraka kuyakimbia hayo mauti, kana basi yanakuwa mauti hayo lilliqai bilmauti qad iqtarab, huwa kule kukutana nayo yanakurubia, inakuwa karibu zaidi. Kila tukiyakimbia basi huwa ndiyo karibu zaidi kukutana nayo. Ni kama mfano, ikiwa mvua imeanza kunyesha na wewe ukaanza kukimbia, wewe na mwenye kutembea, nani atatota haraka? Mvua imeanza kunyesha ukakimbia, nani atatota zaidi? Yule mwenye kukimbia ndiye atatota zaidi. Na mauti yako sampuli hiyo. Ikiwa hayajakupitia wala hujayafahamu, hebu jaribu iwe mvua imeanza kunyesha uanze kukimbia. Basi kullama asra'na lilharbi, kila tufanyapo haraka kukimbia haya mauti, basi falliqa'u, kukutana nayo, bilmauti, hayo mauti, qad iktaraba, yamekuja karibu zaidi. Qala ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, qul lan yanfa'akumul firaru, waambie ewe Muhammad, haitawanufaisha nyinyi kukimbia, in farartum, wakati mukikimbia, minal mauti, kuyakimbia mauti, au ilqatli, au kukimbia kifo, wa idhan la tumatta'una illa qalila. Kani ukijua nyinyi hamutastarehesha katika hii dunia isipokuwa ni muda mchache, kimbieni vifo mutakapokimbia, hakitowanufaisha mbio zenu. Hamwezi kunufaika na mbio zenu hata mkakimbia wapi. Ni Mwenyezi Mungu aliyesema, kwa sababu ajua huna upenyo wa kuyaepuka. Njia zote amekuzibia. Hata ukaingia ndani ya chupa ukafunga na kifuniko, mauti yakija utakufa. Qul lan yanfa'akum al-firar in farartum min al-mauti aw al-qatl wa idhan la tumatta'una illa qalila. Al-maut, mauti, la yuji'u al-mauta, hayawapi maumivu zaidi wale maiti. Ni maajabu. Katika maneno ya hikma wanasema wanavyoni, almautu la yuji'u almauta, mauti hayawapi maumivu wale maiti.
Almautu yuji'u al-ahyaa, mauti huwapa maumivu zaidi walo hai. Ndipo pale unapojiona mwenzako kafariki ya nyoka pale kimya, nani anayetoa mikoromo ya kilio pale? Tujiulize, nani anayetoa mikoromo ya kilio? Aliyekufa ni huyu, lakini wewe watoa mikoromo ya kilio. Nani anayebubujikwa na machozi? Nani anayeacha kula wakati ule? Ndipo kaona maswahaba wenyewe hizi hali ziliwafikia, sababu huzuni zinakuja kwa nani? Zinakuja kwa huyu aliye hai. Yeye yake huyu sasa ni hesabu, eh? Lakini nyinyi mlio duniani, lakum alamun wa waja, muna machungu na maumivu kwa kuondokewa na yule mtu. Ndipo mwenyewe Mtume akasema, wa inna la min firaqika, na sisi ewe Ibrahim kwa kuondokewa na wewe, la mahzunun, twahuzunika. Nani aliyesema haya? Mtume. Kwa hivyo hatuwezi hata kidogo sema sina huzuni yoyote mimi. Ikiwa ni kweli ni muumini na una huruma, lazima utahuzunika kwa kuondokewa na wako, lazima utahuzunika kwa kuondokewa na umpendaye, lazima utahuzunika kwa kuondokewa na rafiki yako. Kasema wa inna la mahzunun, sisi tunahuzunika. Isitoshe, Mtume sallallahu alayhi wasallam akatambua huzuni ya maswahaba wake wakati walipoondokewa na mpendwa wao Jaafar. Jaafar kauawa, kafa shahidi, lakini watu wake ikafikia hali hawafikirii hata kula vile wanavyompenda, mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia maswahaba, isnau li ala Jaafar taama, watengenezeni watu wa Jaafar chakula, kwa sababu msiba uliowafika unawahuzunisha. Kwa hivyo almaut almayit la yuja, mauti hana maumivu, lakini mwenye maumivu nani? Ni yule aliye hai. Qala rajul, kasema mtu mmoja, li Hasan al-Basri, kumwambia Hasan al-Basri rahimahullah, ya Aba Sa'id, ewe babake Sa'id, kaifa nasna, tufanyeje sisi? Ya Aba Sa'id, ewe Aba Sa'id, kaifa nasna'u, tufanyeje sisi? Bimujalasati qaumin, tukaapo na watu, yukhawifuna, wanaotutisha sisi, hatta takada, mpaka ikakurubia, kulubuna, nyoyo zetu, tatiru, kuruka zikatoka katika vifua vyetu. Huyu mtu amekuja kumuuliza huyu tabi'i Hasan al-Basri ambaye alikuwa ni mwanachuoni, aambiwa tufanyeje? Maanake kuna watu tukikaa nao mawaidha wanaotupa na maneno wanaotuambia, nyoyo zetu zinakurubia kuruka kwa hofu wanazotutia. Si hofu za kwamba za kiujinga ujinga, yani wanakuja kutishwa na mambo ya akhera. Hasan al-Basri akamjibu huyu bwana, faqala la an tashaba aqwaman yukhawifunaka hatta tudrika amnan khairun laka min an tashaba aqwaman, ni bora kwako wewe kuliko kupambana na watu. Wa khairun laka, ni bora kwako wewe, min an tashaba aqwaman, uje upambane na watu ambao wanakupa amani. Khairun laka, Bora kwako wewe min an tashaba aqwaman, upambane na watu au rafikiane na watu yu'minuk, watakaokupa amani, hatta tudrik almakhawif, mpaka uje upambane na vitisho. Amwambia tufanyeje sisi tukikaa katika vikao vya watu fulani ambao tabia yao hutupa mawaidha mpaka nyoyo zetu zikatishika zikawa za kurubia kutoka kuruka katika vifua vyetu, zile hofu wanazotutia kuhusu adhabu ya Mwenyezi Mungu. Ina maana tukae nao ama tuondoke? Yaani uenda kwa mtu, ukienda yeye hukupa mawaidha ya akhira, akutisha na moto, ukae naye ama uondoke? Hasan al-Basri amwambia, wewe kukaa na watu ambao watatisha moyo wako ukurubie kutoka kwa kuiogopa moto ni bora kuliko wewe kukaa na watu ambao wao hukutuliza tu kwamba kaa, hakuna neno, uko katika amani, mpaka ifike wakati ukishtuka ushafika katika hayo makhawif. Ukishtuka umefika wakati wa vitisho, wakati wa kifo, hakuna mwenye kukukumbusha. Kwa hivyo ni bora kwako wewe, na hakuna mtu bora kwako kuliko yule ukikutana naye wewe wapata mawaidha kwake, kuliko kuishi na watu kila ukikutana nao wao kurejesha nyuma katika misimamo ya dini yako. Hao si watu, hao si marafiki, hao ni watu wabaya, wanakuharibia dunia yako na akhira yako. Tafuta mtu ukikosea akwambie, tafuta mtu ukihuzunika akuliwaze. Huyo ndiye rafiki kwa mtu kuishi naye. Innal mauta, innahu almaut, hakika hayo ni mauti. Innahu almaut, hakika hayo ni mauti. Fa inda almaut, wakati wa kufa kwako wewe, tara alahbaba yandhuruna ilayka nadhra alwadai. Na haya ni kweli. Sasa ukayakimbia kazi ya bure, yakifikia utawakuta marafiki zako wanakuangalia, muangalio wao ni kukuangalia kwa kukuaga. Wako pale, macho ya walengalenga machozi. Mbona ya walengalenga machozi? Ni muangalio wa kukuaga. Ule huo ni muangalio wa kukuaga. Sasa ni wewe tu huna la kufanya na wao hawana la kufanya. Hata akaleta tabibu hana la kufanya ikiwa ile time imefika. Ndivyo wanavyotuambia wanavyoni, muangalio wa kukuaga, nadhrat alwada. Walaysa lahum, wala hawana wao, fi daf'i lmauti anka, kuyazuia yale mauti kwako wewe, hilatan, hawana hila yoyote, wala mustataa, wala hakuna mwenye uwezo wa hilo. Qala taala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, ili uyafahamu hayo, asema falaula idha balaghatil hulqum wa antum hinaidhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Wakati ambapo itakuwa roho ishafika hapa, idha balaghatil hulqum wa antum, na nyinyi watu wake, viumbe wenzake, vipenzi wake, marafiki wake. Wa antum, na nyinyi, Mwenyezi Mungu atuambia sote, hina idhin, wakati huo mwenzako yuko katika gharghara, tandhurun, munamwangalia.
Mnamwangalia nini? Mwangalio wa kuaga. Wanahnu, na sisi Mwenyezi Mungu na aliyowatuma kwa kazi hiyo, akrabu ilayhi, Mwenyezi Mungu asema tuko karibu zaidi naye, walakin la tubsirun, nyinyi hamuoni. Sisi tuliokuja kuifanya ile kazi tuko karibu zaidi. Ndiyo pale utakuta siku ile kuna bwana katika masahaba wa Mtume amefikiwa na sakaratul maut, na masahaba wako pale, mara tu Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia malakal maut, irham bi sahibi, kuwa na huruma kwa sahaba wako. Basi sio ni kwa wote watoe macho wamwangalie ni nani huyo, nani huyo anayeambiwa. Lakini hawakuona. Kauli ya Mtume ndiyo inatoka pale, amwambia kuwa na huruma na sahaba. Mtume sallallahu alayhi wasallam akajibiwa na malakul maut, inni bilmu'minina rahim, hakika mimi kwa waumini nina huruma. Wa inni atafaqaduhu, na mimi huwatembelea hawa wanadamu kula yaum, kila siku, khamsa marati, mara tano kila siku twatembelewa na malakul maut. Sasa nkujiuliza, hututembelea vipindi vya swala ama vipindi gani? Pengine tukasema ikiwa kipindi cha swala sipiti pale msikiti. Ni kipindi hukuambiwa mahali, kipindi tumefichiwa, hatujui lini na mahali tumefichiwa. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, haijui nafsi itakufa wapi. Sasa ukisema ni kipindi, basi ikiwa na dhuhuri siendi msikitini, haijui nafsi hufi msikitini, basi utakufa njiani, basi utakufa kazini, basi utakufa shambani, utakufa baharini. Aina ma takunu yudrikkumul maut, popote mulipo. Sasa letu tu sisi ni kusema tumeridhika, tufanye yanayomridhisha, maana hatuna mbinu. Tulipo yatatufika, tukikimbia yatatufuata, tukikimbia yatungojea. Tufanye nini? Ni kuridhia, tukafanya yanayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ilamu, jueni, nasema jueni ya kuwa anna haqiqata al-alaqa, uhakika wa mafungamano bainana wal maut, baina yetu sisi na mauti, tataallaqu, yanaambatana tataallaqu, uhakika huo inatokana na maambatano bialaqatina billahi, kule kufungana kwetu na Mwenyezi Mungu. Mshikamano wetu wa Mwenyezi Mungu ndiyo itatusahalishia katika kukutana sisi na mauti. Kivinginevyo yatatujia tena kwa bari kavu, sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika malaika kaweka malaika kwa upande wa roho kutolewa, wale wanaziat wenye kuzikomoa, wanashitat na wenye kuzitoa kwa nishati. Sasa ridhia upambane na nashitat, wale ambao watakuja sema ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Usije ukapambana na wale walmalaika na malaika wanaochapa wao. Mwenyezi Mungu asema Na nyuso zao. Wewe huku roho yatakatoka na makofi juu yako. Walmalaika yadribuna wujuhahum wa adbara, wanawachapa nyuso zao na migongo yao. Uchungu wa roho, uchungu wa kupigwa. Na ndipo pale sasa unapopata wengine wanapotoka roho, unawaona wanaghadhibika na wanateseka kwa hali kama ile. Kwa hivyo mafungamano yetu na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa njia nzuri, tutakutana na mauti vizuri. Kwa njia yoyote ambayo tutakuwa sisi tumefanya wema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatukutanisha na mauti vizuri, na hivyo itakuwa kana dhalika istiqbaluna, ni kuyapokea mauti sisi kwetu sisi kwa njia ambayo ahwanun wa ashalu, njia ambayo itakuwa ni sahali na nyepesi. Qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimshukie, man ahabba liqaa Allah, yoyote atakayependa kukutana na Mwenyezi Mungu, ahabba Allahu liqaahu, Mwenyezi Mungu atapenda kukutana naye. Wa man kariha liqaahu au wa man kariha liqaa Allah, na yoyote atakayechukia kukutana na Mwenyezi Mungu, kariha Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atachukia liqaahu, kukutana naye. Bi Aisha akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna lanakrahu almauta, sisi twayachukia mauti. Ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Qal, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, laisa dhaka, si hivyo unavyofikiria kwamba la mauti, kama tulivyosema jana, mwanadamu kimaumbile anayachukia kwa sababu yana uchungu. Si hivyo unavyofikiria kwamba ni uchungu mtu kuchukia yale machungu. Mwili wa mwanadamu uko hivyo, kwa sababu hata dawa unachukia, japo kwenda hospitali ukidungwa ile sindano wasikia raha uliochukua sindano, husikii raha, lakini watakatika. Sasa na mauti kimaumbile ya mwanadamu anayachukia. Mtume amwambia sallallahu alaihi wasallam kwamba ebi Aisha, si hivyo unavyofikiria wewe, laisa dhaka, innal mu'mina, hakika mu'min, idha hadharathu al-maut, idha hadharahu al-maut, yakimfikia yeye mauti, wa bushira, akapewa bishara, biridwanillah, ya radhi za Mwenyezi Mungu, akipewa bishara ya radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ahabba, hupenda kukutana na Mola wake pale pale yuko katika sakaratul maut. Wakija malaika wakimpa bishara, wakimwambia nahnu awliyau, sisi ni mawalii na wa Mwenyezi, nahnu awliyaukum fil hayati dunya, sisi ndio wenzenu katika maisha ya dunia, tulikuwa watawala wa mambo yenu, malaika. Wa fil akhirah, na akhira tutakuwa pamoja hivyo hivyo. Pale pale mwanadamu katika sakarati yake ya mauti hubadilika na akaridhika na akafurahi. Ndipo pale unapomwona mtu akata roho na uso unaonyesha bashasha, anaonyesha sura za kicheko. Ndipo Umar bin Abdul Aziz rahimahullah alipokuwa amefikiwa na ugonjwa wa mauti, ikawa shemeji yake amekaa katika mlango wa nyumba yake na bibi yake amekaa ubavuni pale katika kitanda alicholala yeye Umar bin Abdul Aziz. Mara akazunguka akiwaambia wale waliokuwa naye pale, songeeni. Shemeji yake akaondoka pale mlangoni kabisa.
Kisha ikasikika kauli yasema, marhaban bidhuyuf laysa minal jinni wala ins. Marhaba, pongezi na furaha kwa wageni wasokuwa majini wala binadamu. Mtu yuko katika sakaratul maut, amewaambia watu wasongee, kisha aitoa kauli hii, marhaban bidhuyuf laysa minal insi wala jan, si katika wanadamu wala jini, wageni. Yani kwamba malakul maut ameingia katika nyumba. Baada ya muda wakizunguka wakimwangalia, fadhat roho, roho yake ishatoka. Hivi ndivyo mambo yalivyo. Mwema akipewa bishara basi hufurahi na akapenda kukutana na Mola wake. Ndio haya majawabu Mtume anayomjibu Bi Aisha radhiallahu anhu kumwambia, na akipewa bishara ya pepo basi hufurahi na kuridhika, na yule mbaya basi yeye huwa anachukia wakati ule, ukamwona aruka, arusha mateke, ajipiga huku na kule, na pengine na majasho yasiyokuwa na kifani. Japokuwa haya majasho yako yote kwa mtu ambaye ni mwema na mtu ambaye ni mbaya. Mwema jasho lile linatoka kwa kuonyesha namna alivyoitumikia dini ya Mwenyezi Mungu, na mbaya inaonyesha namna alivyoadhibika na roho ilivyotoka vibaya kwake. Mwenyezi Mungu ajalie liwe ni jasho jema lile alilolitangaza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ni mauti na yako kwa wingi yamezungumziwa na wanavyuoni, na haina haja ya kuendelea sana, isipokuwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mauti ambayo hatuna budi yatatufikia, tuamue kufanya yanayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atujalie ni wenye kufa kifo cha kuridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atusahalishie sakaratul maut, atupe vifo vyema viwe vya husnul khatima, na atufishe sehemu njema, atupe radhi zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa kuna swali.